Mbinu mpya ya kuponya msongo wa mawazo na matatizo mengine ya kibinafsi kupitia ukombozi wa mwili umevutia mamia ya watu wanaotafuta afueni ya matatizo hayo Kilifi. Mbinu hiyo inayoendeshwa na Erika Kalo inahusisha mchakato wa kusambaza nguvu kupitia kugusa mwili, kunong'oneza maneno na kufanya matambiko yanayolenga kuhuisha mwili. Erika anayeendesha mradi unaoitwa The Beginning of Yourself anasema mbinu hiyo inalenga chanzo cha matatizo yenyewe na kusafisha hisia zinazoumiza akili, hivyo kusaidia kuanza mwanzo mpya. Baadhi ya huduma alizofanya, washiriki walilazwa kwenye mduara huku wakitembea katikati yao.
Life in generally, and what is happening in the system that slowly, slowly we become more, how I can say, more dormant, we can say, okay? So through the energy transmission that we are doing, we permit to reconnect that life force inside the system.
Light, I feel lightness. Before, my body was used to be heavy. I used to feel tired all the time. Sometimes I get sleepless nights. But now, since the liberation, I feel that I'm coming back to the normal self.
Experience in life is like general experience through passing through normal life, up and downs are normal. And yesterday was my first time having this session. It was heavy at first, going through all that liberation, I mean. And having it today, it's a bit different experience, but yeah.